Unasemaje? Unaniita mshamba hivyo kwa sababu sijakugea hela eh? Nakugea hela ngoja. Huwezi kujua. Njoka kining'ata si ndo safi. Hey. Haya. Kama nilivyosema kwamba mwegea, huu ndio mwegea, unakuwaga na matunda ambayo yanakuwa yamezaa, lakini hapo haujazaa sasa. Faida kubwa sana unapatikana ndani ya mwegea. Kwanza lijiti lake hilo lenyewe huwa linatibu mambo ya damu, lakini kinga, gamba ambalo limeanguka lenyewe kilichoma ni kinga ya mwili, ukichanganya na vizimba vingine na dawa zingine, lakini yenyewe kama yenyewe unaweza kutengenezea kinga pia. Lakini magamba yake kwa yule mtu ambaye anasumbuliwa sana na majini, unamchemshia alafu anajifukiza nyungu kwa muda wa siku 30, jini linalosumbua lolote linakuwa limeondoka. Lakini pia kwa wale ambao wanaishiwa damu, tunda lake linaongeza damu. Lakini mwegea kama mwegea ni dawa ya kulimia shambani, usembe wake wenyewe. Lakini pia mwegea ni dawa ya nguvu za kiume na wale ambao wanapenda kuongeza uume. Pia mti huu unatumika kama mnavyoona hivi, una mambo mengi sana. Sasa leo nifafanulie jambo moja katika tiba ya huu mwegea, unasaidia nini au unafanya nini? Una kazi nyingi kama nilivyoweza kuongea, lakini faida nitoe kwa moja ambalo unaweza ukalifunza. Siku nyingine tutaleta somo lake lingine. Mwegea ni mti ambao unaitwa mfungutua, unakuwa na matunda. Sasa kwa wewe ambaye umerogwa, ukachukua usembe wa mwegea, ukachukua usembe wa chilemela ndembo, somo lililopita, lakini ukachukua msembe wa mpingu, sijui sijawahi kuwaonyesha, lakini nautaja sana madukani upo, mpingi au mpingi pingi mpingi pingi au mpingi, ukachukua usembe wa mng'ong'opoli, embe poli, mng'ong'opoli. Hii miti minne hii ni tiba nzuri sana kwa ambaye wewe umelogwa. Lakini ambaye wewe unataka kulima usembe peke yake, unachukua usembe wa mwegea unaweka chini ya sahani nyeupe, unaweka kama msalaba, unaweka mbegu zako, unaanza kutambikia kwa kuongea, kutoa maneno yako kwamba nahitaji anayekuja kuchezea mazao yangu apate rahana, ninapokwenda kupanda mazao yangu basi yawe na heshima, yawe na nguvu, wakaza na wakaza, nipate kipato kizuri. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwegea huu utakufanyia mambo hayo ambayo unayakusudia au unayotaka. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe channel yangu, lakini pia kukomenti, kulike na kushare katika magrupu mengi ya WhatsApp kwa namba za marafiki zako ili waweze kupata masomo. Pia unaweza kanicheki 0653868559, 0653858659. Unaweza kanicheki 0763220257, 0763220257. Hiyo inapatikana WhatsApp, lakini unaweza kanicheki 0682 750 470, 0682 750 470. Hii namba pia napatikana kawaida. Lakini Facebook utaniangalia kwa Haridi Kapilima, Siri ya Mitishamba, pia na Maarifa Yangu. Majina yote matatu hayo unaweza kanikuta na tukaendelea kushare, kushirikiana katika mawazo. Lakini pia Instagram unaweza kanifollow kama Haridi Kapilima. YouTube yangu kama hivi ilivyokuwepo, basi naomba usubscribe ili uweze kuona masomo mengi na ufuatilie na masomo ambayo hujawahi kuyafuatilia yapo nyuma kwa yamepita. Pia niwakaribishe Gongo la Mboto mwisho wa rami, ndiko ofisini kwetu. Lakini pia una uwezo ukafika Gongo la Mboto mwisho karibu na shule ya Sante Tomasi. Kabla hujafikia shule ya Sante Tomasi kuna bango limeandikwa Dr. Kapilima. Basi madawa yanapatikana pale ya kutoka mikoani, mikoa yote ya Tanzania ambayo unaijua wewe, na dawa ziko pale ambazo ziko safi kabisa hazijachakachuliwa. Na kuomba kama we ni mdau wa siku nyingi ambao unaendelea humu, basi endelea kushare, endelea kulike, kucomment. Lakini KZN Entertainment ndio wadhamini ambao wanatuletea na kutuwezesha kufanya masomo haya, ambao wanashiriki mambo ya audio production. Kama we ni msanii au kurekodi nyimbo, kwaya, kasida, nyimbo za asili, bongo flava na kadhalika, basi wanapatikana Banana pale Sabasaba Center. Lakini pia Wewe ambaye unataka kushuti sherehe yako, kitchen party, send off, kipemara, harusi, kumbukumbu yoyote, documentary, basi unaruhusiwa nao wao na video production. Lakini kama unahitaji usaidizi wa sheria, una kesi, basi jamaa wapo vizuri wa kuweza kukusaidia. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kutengenezewa masofa na kadhalika, basi jamaa pia wanashirikiana. Lakini madalali wa vyumba na nyumba, basi unaweza ukatafuta wakakupa msaada huo. Mambo ya memorandum, business plan na kadhalika, rogo, mabango, jamaa wanahusika na mambo hayo hapo. Kama ni mdau wangu, basi ni wajibu wangu kuletea masomo hayo. Somo letu leo liko linahusu Muhegea, na kama nilivyoelezea, basi unaweza ukautafuta, unaweza ukaufanyia mambo, na huu ndio Muhegea ambao unavyojulikana kama unavyoona pale. Watu wamebangua tayari kwa ajili ya tiba. Huku ndiko nyumbani kwetu, tuko Sofi Majiji, milima kama ile inaonekana ile ya mbali mbali. Huku ndo kwetu Sofi Majiji, wilaya ya Ulanga Magharibi, huku ndiko ninakokaa mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo nimefika kufatafata dawa, basi na mimi nachukua chukua masomo ambayo niwajalie kuwapa na nyinyi. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki.